Sasa namuomba atoe tafsiri neno kwa neno ya hotuba thania aliyosoma katika Kiarabu.
Alhamdulillah, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, na hamadu tunamsifu, anastainu tunamuomba msaada, wanastaghfiru tunamuomba msamaha, wanu'minu bihi na tunamtumaini, watawakala alayhi na tunamtegemea yeye, wanaudhu billahi na tumkimbilia Mwenyezi Mungu, min shururi anfusina, na tuinde na shari za nafsi zetu, wa min sayyiati a'malina, na tuinde na uovu wa matendo yetu. May yahdihillahu, anayeongozwa na Mwenyezi Mungu, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza, wa may yudlil, na ambaye atampoteza, fala hadi lahu, hakuna wa kumuongoza. Wanashhadu an la ilaha illallah, nami nashuhudia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa ila Allah wahdahu la sharika lahu, aliye pekee hana mshirika. Wanashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nashuhudia kuwa Muhammad ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Ibadallahi, enyi watumishi wa Allah, rahmakumullah, Mwenyezi Mungu anarehemuni. Inna la ya'muru bil adli, hakika Allah anaamuru mambo ya adili, wal ihsani na ihsani, wa itai zil qurba, na mtoe kama mtoavyo kuwapa ndugu, wayanha na Allah anakataza alfahshai wal munkar wal baghi, mambo ya aibu na wa yaizukum la'alakum tadhakkarun, na wapeni mawaidha huenda mkamkumbuka. Uzkurullahi yazkurukum, na mkumbukeni Allah nanyi atawakumbukeni. Wad'u yastajibu lakum, na ombeni nanyi atawaitikieni. Wala dhikrullahi akbar, na hakika kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa.